Hizi sijakunyima kufanya. Mtoto amepata division 1 form 4. Jamani, nina kapati kidogo. Nina pati. Ya nini? Mtoto wangu kapata division 1. Na wachawi nawaalika huko. Ha? Nasema uongo kweli jamani? Hivi unamfanyia nini huyu mtoto? Sijakwambia usifanye. Lakini kuna mtu amefanya itakuwa ndio mwisho. Itakuwa ndio mwisho. Subiri niende. Akimkumbatia tu hivi anapiga neno la ulozi na ushirikina. Huyo mmoja, mwanangu amefaulu PCB. Akaenda shule moja, mtihani wa mwisho, anashika kalamu mkono huko hivi. Madaktari wakasema ubongo na vidole vimekata ushirikiano. Mmeelewa nilichosema? Eti jamani, na sherehe mwanangu kafaulu PCB, form 5 anaenda. Wakaja na watu ambao na hapa utakuwa mwisho. Utakuwa mwisho. Tena nakupa na mimi naleta mchango wangu, ameshaunenea mpaka. Wewe uko busy tu na kuandaa mamalishe na nini. Yule mtoto alipelekwa hospitali, madaktari wakasema ubongo na vidole vimekata network. Yule mtoto yuko yuko tu. Ndoto yake ikaisha, lakini nikasema mama yake na babake walimuuza, walimfanyia mnada. Kwani ukisogea na mtoto wako madhabahuni ukamwita mchungaji na wazee wa fulani wa hekima, mkamshukuru Mungu, ukatoa hiyo sadaka, kwa nini isiende kwa watoto yatima? Hiyo sadaka unasema mchungaji, namshukuru, nikitoka hapa naenda kule kituo cha watoto yatima. Mungu furaha yetu, naomba na watoto wafurahie, wapikie chakula kizuri, kuku nini. Wakifurahia hivi mtoto wako anabarikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unafanyia watoto wako sherehe wakati unajua wezi wapo, waharibifu wapo, walaji wapo. Nakosa namna ya kukuambia. Ukipata kitu chako, weka zipu kwenye mdomo wako kwanza. Mnisamee lakini naomba niongee. Weka zipu ya damu ya Yesu. Ukisikia kusema unafanya hivyo. Usiku ukilala mwenzako anakuona we nini? Nilikuwa nasema eti sijui nini. Ibane. Nimejifunza tunauza familia kwa hapa. Kwa hapa. Asikiaye afahamu. Kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nirudie, kuanzia leo ukitoka hapo, chochote Mungu anachokupa kipya na kile cha zamani kipo, upige magoti kumwambie Mungu, Baba ninakuomba. Baba ninakuomba. Yesu ninakuomba. Pokea sifa na utukufu kwa kunipa baraka hii, lakini naomba uilinde. Anasema Mungu akulinde, sio wewe ukilinde, maana yake huwezi kujua. Usharika huu tunapoanza mwaka wa 50 kesho kutwa hapa mwezi wa 6, Mungu aulinde, uwe chombo chake cha baraka kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nimalizie na neno hili la Zaburi. Nimalizie na neno hili la Zaburi. Alafu tunalimbaga kila siku huku kanisani. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. 31 mstari wa 3. 31 mstari wa 3. Zaburi ya 31 mstari ule wa 3. Andika, kama unaandika Zaburi ya 31 mstari wa 3, andika jumlisha Yohana 10:11, jumlisha Zaburi ya 23. Andika hivyo hivyo. Mimi huduma yangu ni mwalimu. Kwa hiyo Zaburi ya 31 mstari wa 3 andika jumlisha Yohana 10:11, jumlisha Zaburi ya 23. Kanisa, Bwana apewe sifa. Wangapi tuko hapa kanisani bado? Amen. Biblia inasema, na jina la Bwana. Zaburi ya 31:3. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Tusome mstari unaofuata. Kwa ajili ya nini? Ufanyeje? Tena unichunge. Naomba nisome. Ndiwe genge. Daudi anamwambia Mungu, Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze na unichunge. Nataka kuongea pale genge na unichunge. Naomba tusikilizane. Naomba kila mmoja uniangalie. Daudi alikuwa ni mtu anayewindwa. Daudi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Daudi anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Anasema kamba za mauti zilinishika, niliona tabu na huzuni nyingi, nikalitia jina la Bwana. Eh Bwana, nakuomba sana uniokoe. Mungu ni mwema, akawa ngome kwangu, akawa genge kwangu, Bwana akanichunga. Anakaa mahali anasema nimrudishie Bwana nini kwa ulinzi wake wote alionifanyia. Na ukarimu kuna mpaka kuchungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu wakeko, Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana genge? Genge. Ilibidi nitafute dictionary nikaangalia maana ya genge ni kundi la watu. Ni kundi la watu. Ndio maana ya genge. Maana ya genge ni la watu. Hebu ile kwaya vijana msimame. Hebu simameni haraka. Njooni hapa nilipo. Fanya we, hebu njoo. Hata kama hujavaa njoo tu. Wengine wamevaa kokoko, njoo mnizunguke. Mnizunguke, wengine mbele, wengine nyuma, wapi? Weka hapa karibu na mimi. Nizungukeni, fanyeni haraka muda unaenda. Ehe. Nizunguke, nizungukeni kabisa, mimi nikaa hapa, njoo karibu na mimi kwani mimi nawaka moto. Haya, mnizunguke wote wote, mnizungukeni, yaani mnaniweka hapa katikati. Ehe, bado. Hebu fanya haraka. Mbona hapo mmekuwa wengi? Sogeni huko. Sogeni huko. Ehe. Wewe mwalimu njoo kaa hapa. Ehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hili ni genge. Mmenielewa eh? Watu mbona hamnijibu huko washirika? Jamani, hili ndio genge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anasema ndiwe genge langu. Mungu anakuwa na sifa hii. Haya, mimi natembea, msiniache. Msiende haraka haraka kama bwana harusi. Yaani ehe. Wengine si mnaolewa kesho kutwa mnachukua tizi. Amen. Taratibu. Kwa hiyo mimi ninaenda kazini, Bwana uwe genge langu. Uwe genge langu. Jamani, Bwana asifiwe. Watu hawajanielewa vizuri. Ninaenda ofisini kwangu asubuhi, Baba ninaomba uwe genge langu siku ya leo katika jina la Yesu. Naenda kupanda mwendo kasi. Amen. Haya, twende. Twendeni tena, twende. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anakuwa na sifa hii. Wangapi mmenielewa? Si wache wanakuaga genge. Hebu ni banene, sogea sogea karibu eti. Haya. Jamani. Hivi hapa mimi naweza nikafikiwa kweli jamani? Eti mwalimu, wewe tu unatosha kwanza kwa galagaza. Eti mambo gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unalala usiku. Nyanyueni mikono yenu. Mimi nimelala. Mungu wewe genge langu.